Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Ni siku nzuri tena, ni siku nzuri zaidi, ni siku nzuri ambayo ina mambo mengi ya kimichezo. Moja ya kitu kikubwa ambacho leo tunakwenda kukizungumzia ni baada ya mchezo mzito zaidi ambao klabu ya Simba waliweza kuumaliza jana walivyokuwa wakicheza na klabu ya Red Arrows, mchezo ambao ulikuwa ni wa mwisho kabisa, ambapo tunakumbuka mchezo ulimalizika kwa goli 2-1. Goli la kwanza lilifungwa dakika ya 45 na goli la pili lilifungwa dakika ya 47, ni dakika tatu tu baada ya kipindi cha pili kuanza. Lakini pia vile vile na goli la tatu ambalo ni goli la klabu ya Simba kwa goli lao la kwanza lilifungwa dakika ya 67 na mchezaji HD Hassan Dilunga. Moja kati ya vitu vizuri zaidi, imekuwa ndio goli muhimu katika mchezo huu kwa sababu klabu ya Simba imeweza kuingia katika hatua ya makundi baada ya kupata ushindi huo. Sasa unaambiwa mchezaji Dilunga amekuwa mchezaji mwenye nyota yenye kuwaka ghafla tu baada ya mchezo huu kumalizika, na mashabiki wengi zaidi kule katika nchi ya Zambia wakawa wenye kumfurahia na kumtupia pesa katika mchezo huo hapo. Imekuwa ni jambo zuri zaidi kwa mchezaji huyo kwa sababu amejitengenezea wigo mpana wa mashabiki nje na ndani ya Tanzania. Imekuwa kitu kikubwa sana kwa klabu ya Simba kwa sababu ameingia katika hatua ya makundi katika kombe la shirikisho barani Afrika, kombe ambalo linafahamika kama CAF Confederation Cup. Kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV tutakuletea details na habari nyingi upate kufahamu, je, klabu ya Simba amepangwa na nani katika hatua ya makundi. Tufahamu tu timu ya TP Mazembe pia ni miongoni mwa timu ambazo zimepata nafasi ya kushiriki au kuingia hatua ya makundi. Yote kwa yote kupitia Gen X Online TV ni sehemu special zaidi. Subscribe, like na kucomment ili mradi huo kwanza kupata habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kiburudani. Hii ni Gen X Online TV, muda wote na saa yote ipo kwa ajili yako. Ebana, chao.